Kuna baadhi ya viongozi wenye bado hawajajua maana ya uongozi wao, maana saa hizi tunakuta taifa limeingia katika mbio, hata tayari mbio za kampeni ambayo si kitu kizuri. Hatukuitwa kwanza katika mambo haya, tumeitwa kutengeneza taifa, kuliweka taifa vizuri, kushughulikia, kufunika mashimo yenye saizi taifa linalia. Kama inasikika vizuri, watu wawache mbio ya siasa. Hata hapa katika kaunti ya Bungoma tayari tumeona vita siasa, sijui nani ndiye nani, upambe umeanza kuchaa, na hayo mambo sisi tunakataa, tunasema yasikuwepo. Wache viongozi wafanyie kazi wale waliowachagua badala ya kwenda kufanya vitu vingine vyenye vistahili. Eneo la Western Mungu ametuchakua na ametupa neema ya ukuhani. Neema ya ukuhani iko ndio tatizo. Shetani akiona eneo hili lilichakuliwa likapewa neema ya ukuhani, amepepa pia kitu kinaitwa fake. Fake zimejaa ile kutaka kushughulikia ile yenye iko halali. Mungu ni mmoja na hata nyinyi mnajua anayejiita sijui ni Yesu, hiyo ni ukora, ni njaa. Njaa inafanya mtu anasunguka na kufanya vituko hivyo, na hiyo kitu sisi tumekishutumu. Tabia zenye watu wameanza kukimbia wakifanya vitu, anatangaza na kutoa unabii wenye haupo. Biblia it is final, it is authoritative. Biblia inasema kwamba hata siku ya kuja kwa Bwana hata Kristo mwenyewe haichui, ni Mungu peke yake anaijua. Kwa hivyo wote ni waongo, wote ni wakora, na hao watu mimi nazungumza, nasema kwamba saa hizi nashukuru serikali imetupa uwezo wa kujiregulate. Na mimi nikiwa kiongozi katika kaunti hii ninasema watu hao tumewaweka katika vitabu zetu, tunawajua ni kina nani, tunajua ile wanafanya, and we are going to give report kuwahusu katika hata serikali. We are very ready to give the report because we don't want that to happen anymore.
Na kama kiongozi nataka niseme hivi ya kwamba in everything, if we want to achieve anything, dialogue is key. There's no way in the whole world where war has brought peace. But when people come together, they will agree or disagree, but at the end of it, they will have peace. So I want to ask viongozi wote wa kiserikali, I want to ask vijana wetu Gen Z, wherever they are, let's come together and present our needs to our leaders so that our leaders can attend to these needs and then Kenya shall move forward. So I want to ask that each one of us, let us keep peace in our country. War is never a good thing. You can be happy before it breaks out. But when it breaks out, you discover that it's not a very good thing. Therefore, let us come together as Kenya, as one country. Let us love one another. Nataka kuomba viongozi tusitumie vijana vibaya. Ninajua umaskini ni mbaya, ndio tunachukua shilingi 50, shilingi 100 unapatia vijana ili waende watukane mwingine, ili waende warushe mawe kwa mwingine, ili waende wafanye vitu ambavyo sio vizuri. Ninawaomba viongozi ya kwamba vijana wetu they deserve better treatment than being used to go and heckle and abuse and attack others.
Unapata vijana badala ya kutii hata sauti ya Mungu kwa Biblia, unaona wanapewa shilingi 50 50, wanaenda kwa barabara kuleta madharau, vita, mateso na kufanya hata wenyewe maisha yao inaangamia kwa sababu wanatumika vibaya na kutotii aliye mamlakani.